Down pale pale. Ushasikia mtu kakaa kwenye kiti na anadondoka. Kakaa kwenye kiti anadondoka. Kakaa kwenye kiti na anadondoka. Nguvu ya Mungu ilishuka sio kawaida. Na akawa delivered. Kwa wakati mwingine you don't deliverance. Unahitaji kumit na baadhi ya vifungo au watumishi wa Mungu wakwambie sehemu gani katika maandiko ambayo kwa against neno la Mungu. Praise God. Na neno la Mungu litakuweka huru. I can pray for you, yes. Lakini bado kama kuna mambo hayako sawa sawa na Mungu, you will never get a blessing. You will never get a blessing. I'm here to tell you the truth. So kudanganya, nikwambie kweli ya Mungu. Praise God. Praise God. Hallelujah. Clap your hand to Jesus. Kwa ina maana kwamba katika maisha yetu tunaoishi yote, kinachofanya tusiwe kwenye destiny yetu ni dhambi. Wakati mwingine ulikasirika, ulimkasirikia mtu, leo umekasirika, kesho ukaniuzi, kesho kutwa ukaniuzi. You miss your blessing. Unakosa baraka zako. Praise God. Unakosa nini? Baraka zako. Leo angalia wanafunzi wengi walioogopa kwamba oh, nakaa boarding na rafiki yangu, kumbe yuko na mwanaume, wamepata mimba na shule hajamaliza, wakarudisha makwao. They are many university, wako wengi sana, wako wengi siku hizi. Ukiwa chuo, ndoa imehalalishwa chuo siku hizi. Sasa hizi ndoa kwenye vyuo imehalalishwa kabisa, na hii ni aibu sana, ni aibu sana. Light kama kwenye mavyuo wangefanya boarding, tungeokoa vizazi vingi sana. Light kwenye vyuo wangeweka distance nzuri ya wanawake na wanaume, na kama ikitokea mtu anaishi na au kapanga sehemu yuko na mume na ni mwanafunzi, anafukuzwa, na kuambia tungeokoa watoto wengi sana. I'm serious. Ah, nani nimepata chumba tu sehemu nakaa na rafiki yangu, ajui yuko na mwanaume, kashajuisha tayari mtoto wa mtu anakaa. Niamini. Fika hapo mtoto anasoma chuo, anasoma chuo. Ah, mimi TP likizo sirudi, na maana niko masomo nitenga kweli kweli. Mimba mpaka nazaa. Yuko chuo anazaa. Ni mtu mzima tayari. Watu wenyewe siku hizi wanamaliza chuo, wanamaliza form 4 labda, form 6 anamaliza ana miaka 16. Akiingia chuo mwaka wa kwanza naye pia kapanga yuko na mtu tayari. You see? Wanaangamia tu, sio mchezo, wanaangamia sana. Ni neema wewe umemaliza chuo, hujapata mimba, hujazalisha, ni neema. Sasa mshukuru Mungu. Nakwambia ni neema ya Mungu. Wewe umemaliza chuo vizuri, hujazalisha. Ni neema ya Mungu. Yote hii ni uzao mbovu. Ni neema ya Mungu umepona, unaifahamu kweli ya Kristo. Praise God.
Amen.
Ni neema ya Mungu umepona. Neema ya Mungu wewe unaishi katika Ukristo. Ni neema ya Mungu. Ndio kwenye POG, if you are here because of someone, I'm telling you utaondoka mwenyewe. Kama uko hapa kwa sababu ya mtu fulani, you find yourself kama this is not your place. Kwa sababu hii sio sehemu utafutia wanawake. Hii ni sehemu ya kusikia nini? Injili ya Yesu Kristo. Praise God. Wala hii sio sehemu ya kutafutia wanaume. Hii ni sehemu Ya kusikiza habari njema za Yesu Kristo. Praise God. Lazima dhambi ipigwe. Leo hii makanisa kumekuwa ni sehemu ya kutafutia wachumba, ni sehemu ya kutafutia waume kwa makanisa. Yaani mtu anaokoka kwa sababu anamtaka mwanamke. Na tunashuhudia kwamba ndoa nyingi za Kristo zina matatizo. Praise God. Ndoa nyingi za Kikristo ndio za nini? Zina matatizo. I ask you why? Kwa sababu nowadays mbona unaokoka kuja kupata mchumba upate mume. Kavuruga huko mtaani, akuta hapa saizi ili niweze kuolewa niokoke. Akiokoka ukimoa tu utakutana na kasheshe huko ndani, utakutana na kasheshe. Tuombe neema ya Mungu, dhambi isiwe sehemu yetu, dhambi isiwe sehemu yetu. Kila siku nafikia tunakosea, tunatubu haraka. Praise God. Come ahead to Jesus. When I open the word of God, Yoshua 7. Yoshua 7:1 mpaka 15. My son Magrasa read. Hey, give me mic. This mic. This one. Mic. Mic. Magrasa stand up, soma.
Kitabu cha Yoshua 7:1
Kwa mic hiyo.
Yoshua 7:1 mpaka 15.
Yes, Yoshua 7:1 mpaka 15.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-aven upande wa mashariki wa Bethel. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarim. Wakawapiga huko kwenye mteremko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hao mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Stop hapo hapo. Praise God. Inafika hatua mpaka Mungu anamwambia wana wa Israeli kwamba nyie mmelaaniwa, yaani mpaka Yoshua amelaaniwa. Praise God. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna dhambi imefanyika. Yoshua haikuwa kawaida kwa Yoshua kushindwa vita. Kuna mtu mmoja alifanya dhambi akafanya wengine wakaangamia. Kwa unaweza kuona kwa undani madhara ya dhambi, kwamba baada ya kufanya dhambi mtu mmoja watu 30,000 wakauawa kama maji Israeli. I mean wateule. Ndio na leo walokole wengi wanaacha wokovu kwa sababu ya dhambi za watumishi wa Mungu. Praise God. Walokole wengi wanaacha kwa sababu ya uovu wa watumishi wa Mungu. Wanaangamia, adui anajiinua. They give up. Kwa sababu gani? Kwa sababu watumishi wa Mungu wanaishi katika dhambi, waumini katika dhambi, waimbaji katika dhambi. Kama Mungu aliruhusu watu 30,000 walikuwa wana wa Israeli. If you are talking about wana wa Israeli, unaongelea wateule wa Bwana. Praise God. Unaongelea nini? Wateule wa Bwana, yaani Bwana aliyowateua. Lakini Bwana anaruhusu wateule wake waangamie kwa sababu ya unajisi, kwa sababu ya dhambi. Unaweza kuona mapana ya dhambi na madhara ya dhambi kwa Mkristo. Unapoongelea mwana wa Israeli, anaongea ni wewe, you are Israel. Anapoongelea mwana wa Yakobo, anaongelea ni wewe. Kwa sababu taifa la Israeli ni wewe uliokoka. Lakini you are facing challenge in your life. Unapitia magumu kwenye maisha yako. Why? Kwa sababu kuna uovu umekuzunguka. Na Bwana hawezi kutembea na yeye. Wala hawezi kutembea na wewe kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Nasema Mungu ni mtakatifu sana. Aliyefanya dhambi ni mtu mmoja tu. Lakini Mungu anamwambia mpaka Yoshua, anasema kwamba hivi, nyinyi mmelaaniwa, na Yoshua akiwa katikati, yaani kuanzia mtumishi na wale wote wafuasi wake, kwamba mmelaaniwa. Hivyo wana wa Israeli hamwezi kutembea mbele za adui, hamna uwezo huo, kwa maana Bwana amewaacha. That's what you see now. There are many born again. Pale kanisani, oh, nini kwa damu ya Yesu Kristo. Kama una uovu, damu ya Yesu Kristo haiwezi kufanya kazi. I'm telling you. Damu ya Yesu Kristo haiwezi kumprotect mtu mwovu aliyefanya dhambi au anaishi katika dhambi. That's why you find yourself say, I cover my body, I cover my spirit in the blood of Jesus. Alafu ashangaa mchawi anaingia na kaba kama kawaida. Haiwezi, because mkono wa Mungu hauko na wewe. Mungu anamwambia Yoshua kwamba umelaaniwa na mmelaaniwa, hamwezi kusimama mbele ya maadui zenu, hamwezi kusimama sababu nafasi mliokuwa nayo mimi nimetoka, hata nimeachia mkono wangu, maana nyinyi mmefanya nini? Dhambi mbele za uso wangu. Anasema, why you cry? Stand up. Usianguke, mmefanya dhambi. Madhara ya dhambi hauwezi kuyaona. You can do it. Yes, you can do it. Lakini destiny yako ni mbaya. Kwa kile kitu kimefanyika, Yoshua hakujua. Praise God. Some of people they expect kwamba nikifanya maovu, oh prophet ataniona. Listen to me, you're wasting your time. Sasa nikaja kufanya uovu na Mungu akaniambia hivi, just kufanya uovu. Kuna vile Mungu anakuonyesha kwamba usiseme, acha. And I close my mouth. Kwa sababu sio kila jambo la kusema. Vingine anasema, muone huyu Fanya hichi na hichi na hichi, but achana naye, mwache hivyo hivyo. Lakini unaofanya dhambi utamficha sana na sana, Mungu asipomfunulia hawezi kujua, ila your problem itanipa picha au result kwamba wewe unaishi katika dhambi. Lakini walikuja kujua kama Mungu amewaacha baada ya kupigwa. Walipopigwa wakajua, wana wa Israeli. Hauwezi kujua kama Mungu yuko nawe kama uliyoifanya, utajua utakapofeli mtihani. You know kama Mungu yuko na mimi, kwa sababu kama Mungu yuko na wewe hawezi kuweza kufeli mtihani. I'm telling you. Kama Mungu yuko na wewe hauwezi kufeli mtihani. He will fight for you because he is the faithful God in your life. He will be with you and he will never let you down. Kwa sababu wana wa Israeli hawakuwahi kushindwa. Mwana wa Israeli ni nani? Mwana wa Israeli ni wewe uliyekuwa mlokole, uliokoka. Ndio Israeli, wewe ndio taifa la Mungu aliye hai. Katika maandiko hakuna historia ya manabii wote wa Mungu waliowahi kushindwa. Praise God. Hakuna historia ya watumishi wa Mungu waliosema katika kweli ya Mungu waliowahi kushindwa. Hakuna historia hiyo, ila walishindwa tu pale walipoiacha kweli ya Mungu. Hakuna historia ya Israeli. Israeli ni wana wa Mungu ambao leo we call them born again. Ambao today you call yourself born again. But bila mkono wa Mungu, I'm telling you, you are nothing, you never go anywhere. Huwezi kuona result kama utafeli. You will pray, yes. Hauwezi kujua uovu unakuzunguka, hauwezi kujua. Utasali, utaomba, yes. Kama kuna sehemu umekosea Mungu, mwisho wako upo, Mungu anakuwekea. Maana kila baya na matokeo yake. Praise God. Maana kila nini jambo baya nini na nini lina majibu yake. Praise God. Maana kila jambo nini baya na majibu yake. Kwa Yoshua aliweza kujua kama Bwana ametuacha baada ya kuona wana Israeli wamepigwa. Sio kupigwa tu, wamechapika. That's why there are many Christian people now, they suffer. Wanasuffer kweli, wanahangaika kweli kweli. They pray, they suffer. Why? Kuna sehemu haujakaa sawa sawa na Mungu. Kuna sehemu haujatengeneza na Mungu. Unahitaji kutengeneza na Jehova. Unahitaji kuwa sawa sawa na Jehova. Praise God. Praise God. Unahitaji kutengeneza na Mungu first. Tengeneza na Mungu. Yamkini mambo ulikuwa umefanya wakati nyuma ulikuwa hujui. Ingia kwenye toba, tubu. Lia mbele za Mungu, mwambie Mungu, yamkini kuna mambo nilikuwa nimefanya kupendeza wewe. Please God, forgive me. Forgive me, Father. I ask you, Father, to forgive my sin. If you forget and you don't know, pray to your God. Maana kila dhambi uliyofanya mwanadamu ina matokeo yake, ina majibu yake. Kwa dhambi alikuwa amefanya Akan, majibu yake yalipatikana kwa wana wa Israeli. Praise God. Praise God. Baadaye Mungu akasema hivi, ukitaka Yoshua niwaondoe kwenye laana hii, mtoeni mmoja aliyefanya uovu kati yenu. Alimpa kazi. Kwa dhambi kwenye makanisa haihubiriwi wala haipingwi, kwa sababu watumishi wenyewe ndio chanzo cha dhambi. Hata leo ndoa hazihubiriwi kwenye makanisa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wenyewe ndio wa kwanza kuacha ndoa zao.
That's why I'm here to teach you about the good news of Christ Jesus. I'm here to teach you the truth of the good news of Christ Jesus. Praise God. Kwa dhambi na madhara. Madhara yake sisi huwezi kuyaona. Hata madhara Sauli kuachwa na Mungu hakuyaona wakati huo. Aliyaona wakati adui alipoinuka na kumshinda na kumwangamiza. Praise God. Akasema nimekwisha. Clap your hand to Jesus. Na kuombea Mungu akusaidie. Dhambi sio sehemu yako. Praise God. Ufunuo 2:18-22. Ufunuo 2:18 mpaka 22. Lord God Almighty. Oh, thank you, Lord Jesus. We are doing the best again. The Holy Spirit is doing the best again. Anasema hivi, let's read it. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Anaambiwa Yohana, anaambiwa Sanga, waambie watu wa kweli yao. Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. 19 anasema hivi, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena ya kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Praise God. Na kula vitu vilivyotolewa nini? Sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Praise God. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Praise God. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. He was preaching, teaching people, doing miracle, prophesying people. But Mungu alikuwa anamtumia alikuwa ni Yezebeli. Alikuwa ni Yezebeli. Lakini Mungu ali hai Yesu Kristo alimwambia na yajue matendo yako. Ya kwamba wamridhie yule mwanamama Yezebeli. Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watu wangu na kuwapoteza ili wazini. Maana kama hivi yule mtumishi alikuwa mzinzi, kwa the same spirit alikuwa anaiachilia kwa watu wake, anaiachilia kwa watumishi. Leo unaona kama watumishi wengi wa Mungu ambao wako under mtumishi fulani ni wazinzi. Leo sijui watu wa kiroho wengi kwenye makanisa, wanasema madhabahu, unaomba Mungu anakuambia yule pale ni mzinzi. Why? The same spirit kutoka kwa baba imehamia nini? Kwa watoto. Maana haiwezekani baba kwa wako very strong alafu mtoto akawa mzinzi. I'm telling you, haiwezekani. Ukijua tu utamfukuza. Lakini hauwezi kuwa na ujasiri wa kumfukuza kwa sababu na wewe pia unafanya uzinzi. Kwa mnaendelea kuwalisha waumini uzinzi wa roho. Baba akisema ni mzinzi, mtoto akisema naye ni mzinzi. Praise God. Maana kwenye madhabahu sio mtu mzinzi, hauwezi kuruhusu mtu mzinzi kwenye madhabahu. Praise God. Praise God. Isiwe sehemu yako. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alitoa nafasi ya kutubu kwa kanisa na mtumishi na watumishi walio chini yake. Waache ule uovu, wamrudie Mungu. Anasema wasipoitubia hiyo dhambi atawatupa kwenye ziwa nini? La moto. Atawatupa kwenye kitanda na wazinio nao. Praise God. Clap your hand to Jesus.
Uzinzi au dhambi inayote pale, hauwezi kuona effect zake, hauwezi kuona effect zake saizi. Effect zake ni mbaya kwenye destiny ya maisha yako. Alimwambia, I give them chance to repent. Na leo wako wengi watumishi namna kama hiyo, wako wengi sana. Mtu wangu mmoja, kuna mtu wangu mmoja anaitwa David alikuwa anipa story moja ya watumishi fulani ambao wao wanajiita mitume, wanakuwaga wanaandaga matamasha yao makubwa. Sasa naye alikuwa ni mmoja wao, akiwa kama vile yani pamoja kila sehemu na vitu kama hivyo hapo na wao. Anasema alikuta kwenye hoteli aliyofikia wamekaa wanakunywa kwanza konyaki, ndio wanaenda kwenye madhabahu. You remember the story? Is that the story? Unakumbuka leo? Yaani wanakuwa wanajitaka 7, 8, 12 madhabahu moja. Na kama yapigwa za konyaki kwa macho yangu, anasema kwa macho yangu. Kwa macho yangu nakwambia, yaani kwa macho yangu. Nikasema kabisa wameweka bapa kwenye hiyo baba kwenye hiyo hoteli ufikia. Baba huko nyuma kabisa, baba namna hii. Wamekunywa kushafika pale, akihubiri huyu wala wengine, ni ushabiki kabisa. Piga makofi mengi sana. Piga makofi mengi sana kwa Yesu. Watu pwa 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 pwa. Anasema sio ya kuambiwa. Nilitikisa kichwa. Nikasema, where we are going? Na sasa maandiko hayo wanaosomea watu wengine kunywa usilewe. Kristo tunayemhubiri katika power of God sio Kristo aliyekufa. No, tunamhubiri Kristo aliyefufuka. Praise God. He is the Holy One. Hatuongelei Kristo aliyeuacha ule mwili. Praise God. Tunaongelea Kristo ambaye he rose again. Praise God. Kristo ambaye yuko hai until today. There are many church they are preaching about Christ Jesus aliyeuacha pale mwili. Not here. Not here. Kuna Yesu yule aliyebeba dhambi akatupia msalabani. Afu mwili akauzika. Huyo anamhubiri watu wengi sana. Lakini mimi simhubiri huyo. Mimi namhubiri mtu mmoja ambaye alifufuka kutoka wafu, ndiye namhubiri mimi. Aliyekuwa holy ndiye namhubiri mimi. Aliyekuwa anointed until now. And he is in heaven right now I'm talking to you. Nahubiri Yesu aliyefufuka. Maana aliyekufa alitupa ule mwili, praise God. Uliojaa uovu wa kila aina. Lakini aliyefufuka anasema don't touch him. Hakuwa na uovu hata kidogo. Yule aliyeishi katika mwili alikaa sehemu na vibaka, alikaa sehemu ya waoni, ya watu waoni, alikaa hapa na hapa na hapa, maana alijua kwamba naenda mwili kuutupa. Alikuwa anakusanya uovu wa wanadamu ili akautupa nini? Ule mwili, praise God. Lakini yule aliyefufuka, praise God. Yule aliyefufuka ndiye anayemhubiri mimi. Aliyefufuka tena yuko hai ndiye anayemhubiri mimi. Praise God. Ambao mpaka leo anasema nitakuja tena, I will come back again. Dhambi zinafanyika kwa sababu watu bado wanamuishi Kristo katika mwili. Dhambi haziishi kwa sababu watu wanamuishi Kristo katika mwili. Kristo hatumuishi katika mwili, Kristo tunamuishi katika nini? Katika roho. Praise God. Katika nini? Katika roho. Glory be to God. Katika roho ndiye Kristo tunamuishi saizi, aliye hai. Dhambi inatoka wapi? Kushindwa kunatoka wapi? Dhambi inatoka wapi? Na kushindwa kwa Mungu kunatoka wapi? Come on to Jesus.
Ukisoma katika kitabu cha Samuel wa kwanza 15:1-2. Samuel wa kwanza. Praise God. Maandiko yanasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Bali sasa isikie sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Praise God. Anasema bali sasa enenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waue mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. 4 anasema ndivyo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema waliopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki na hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya kibovu ndicho walichokiangamiza. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli na kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajinamisha ukumbusho, akageuka, akapita, akaamkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, umetimiza amri za Bwana. Samueli akasema, maana yake nini? Basi kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe na usikia. Sauli akasema, wamewaleta kondoo wa Waamaleki, maana watu waliowaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Praise God. Praise God. Kwa Sauli alichokuwa ameagizwa hakwenda kutenda sasa nini na alivyoagizwa. Praise God. Hakwenda nini kutenda sawa sawa na alivyoagizwa, ikiwa ni dhambi mbele za uso wa Bwana. Ukiendelea mbele, asema lile neno lile jambo likawa baya mbele za uso wa Bwana. Bwana akamwacha Sauli asiwe mfalme tena juu ya watu wake. Praise God. Bwana kwa nini akamwacha Sauli asiwe tena mfalme juu ya watu wake? Praise God. Kwa unaweza kuona kwamba hivi, unaweza kuwa na confidence ukawa nao, yes. Unaweza kuwa na Katika maumivu, lakini dhambi peke yake inaweza kutenga na kwenye position Mungu aliyokuweka. Praise God. Dhambi peke yake inaweza kutoa kwenye position ambayo Mungu amekuweka. Madhara yake hawezi kuyaona muda huu, utaona baadaye. Praise God. Hata watumishi, madhara yake hauwezi kuyaona saa hizi, utaona baadaye. Na mimi nikiwa kama mtumishi nawaombea mkono wa Mungu wa rehema uwe juu yao. Nikiwa kama mtumishi kwenye madhabahu nawaombea mkono wa Mungu wa rehema uweze kuwa juu yao, waigeukie toba ya Mungu, waweze kutengeneza na Mungu aliye hai. Praise God. Kwa haijalishi upo kwenye position kubwa kiasi gani, lakini remember, dhambi peke yake ndio inaweza kutenga na uso wa Mungu. Praise God.
Amen.
Dhambi peke yake inaweza kutenga na baraka za nini? Baraka za uso wa Bwana. Praise God. Clap to Jesus. Ni maombi yangu kwamba sehemu ambayo wengine wameshindwa kuvuka, wewe uvuke.
Amen.
Ni maombi yangu kwamba vitu ambavyo wengine wametamani wewe usitamani.
Amen.
Praise God. Maana kilichofanya Sauli afanye dhambi ilikuwa ni tamaa. Alitamani kondoo walionona. Kilichofanya Sauli akengeuke, walitamani ni kondoo walionona. Tamaa ya fedha ndio inapigia wanawake wengi kudondoka. Tamaa ya vitu inapiga wanawake wengi kudondoka. Tamaa za wanaume ndio inapiga wanaume wengi kudondoka. Kwa mtu mmoja akamwona kijana mmoja anataka ni handsome boy sijui. Sasa ukimwona kwenye gari safi ni kama ni jambazi. Wadada tena kama handsome boy nyinyi tena. Ah, tena hey, picture. Sasa mwana kidogo anataka wa picture profile. Ha? Profile picture. Nakumbuka nacheka sana. God loves us so much. Mungu anakupenda.
Amen.
Na kuombea leo hii, Mungu anakupenda.
Amen.
More than you know yourself.
Amen.
Nakumbuka aliniambia, akanifuata akaniambia, muda kabisa zamani sana. Akaniambia, yaani watumishi wa siku hizi ni vijana tu, vijana wenyewe wanatamanisha. Nilicheka sana. Akaambia, yaani wewe sasa mpaka leo. Yaani wewe ukiongeza urefu kidogo tu ungekuwa wangu. Praise God. Amen. Aliniambia ongeza kidogo tu ungekuwa wangu. Nilicheka sana. Praise God. Nikamwambia hivi, niko hivi kwa sababu kuna mtu ambaye kaandaliwa kwa ajili ya mimi hapa. Praise God. Sio wa kwako na maana nataka niongeze. Mungu leo kwenye kimo hichi, maana kuna mtu kamwandaa kwa ajili yangu. Praise God. Ambaye hatasema kwamba ongeze kidogo tu. Nikasema kweli kwa mtu nataka. Praise God.
Amen.
Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Praise God, praise God, hallelujah. Anaambiwa hivyo kama wewe hivyo, stand up my son. Yaani wewe, yaani wewe ungechukuliwa. Sit my son. Nicheka. Hauwezi kujua saizi yangu kwa sababu mimi sio wa kwako. Mtu ambaye ni wa kwako kwenye maisha yako haulizi kimo.
God. Maana mtu aliyeandaliwa kwa ajili yako hawezi kuuliza kima, anasema this is mine. She or he is mine. Praise God. Nilicheka sana. Kwa ningekuwa kwenye mataifa ningejiboost. Ningekuwa sijaokoka ningeangalia kama sasa kama huyu kumbe ni mtoto mrefu kidogo, ningeanza kujiboost mwenyewe. Navaa viatu virefu vya socks ndefu navaa tuweze kuwa sawa. Au mabuti yale ya kiaskari yale. Kuna laba zingine zimeinuka chini za Nike zimeinuka chini kubwa, ukitembea mtu aonekana tolo, kumbe zina soli kubwa chini. Praise God. Yes, kuna laba ukivaa zina soli kubwa chini. Au unaongea uongo? Za Nike zinakuwa zina soli fulani kubwa chini. Ukivaa hivi, aonekana bonge la mtu yani. Ukivua ni kama kawaida vile vile. Praise God. Kwa hiyo ukijifunza kumiti na mtu ambaye ni size yako au wa kwako, hauwezi kukutana naye. Ila ukiwa pale pale, Mungu anakuletea pale pale mtu wa size yako. Meaning ni kwamba Sauli aliamua kujirefusha, akamiti na kondoo walionona ambao walikuwa sio size yake. Praise God. Praise God. Sauli alijirefusha kwa tamaa zake kuchukua kondoo walionona ili amtolee Bwana, lakini ndio uliomtenga na uso nini? Na uso wa Bwana. Praise God. Praise God. Ndio uliomtenga na uso nini? Wa Bwana. Praise God. Praise God. Anakuambia mtu kwamba mimi, oh, unajua wewe, oh, nakupenda, umekuwa mrefu kidogo, oh, mwambie mimi sio size yako, sio wa kwako. That's why unaniona hivi, sio wa kwako. Kwa sababu yupo ambaye mimi ni wa kwake. Atakapo meet na mimi tu, hata ulize maswali, hata ongea siku refu kidogo, sifanye nini, uwe mnene, sijui nini, upake makeup, sio usuke rasta, ah ah. Anasema you are my mind. Praise God. First time I meet with my wife, I was preaching like this. First time anaingia church, nikasema, ha, she is my mind. Praise God. Nilimuona kwamba ni every day unajua watu wengi, mabinti wengi, lakini sikuona. Lakini siku ilipoingia pa, nikamsimamisha nikamwambia stand up. Nakumbuka hiyo siku. Nakumbuka? Nikamwambia stand up. Sikumprophesy asete. Eh? Kumbuka. Sababu nilikuwa na she is my man. Ninataka kuprophesy, nilikuwa na Google mwenyewe, nilikuwa na najifunua mwenyewe hapa. Nitaprophesy hapa, nitakuwa makini hapa watu wangu. Nikamwambia nikimaliza service unione. Akaniona. Nikamwambia haitoishia hapa. Twende nyumbani. Private meeting. Kama kitengo cha private. Kulikuwa na private nyingi, lakini ile kwa private ambayo iko very serious. Praise God. Private ilikuwa ile private siku ile ilikuwa iko very sensitive. Haikuwa private kama ya Sauli ya kuchukua kondoo, maana ilikuwa sio size yake, ila private yangu mimi ilikuwa private ambayo iko sawa sawa. Na akapanda kwenye private, akapanda gari moja lile lile anaopanda mtumishi. Akapanda ile, nikamwambia protocol. Huyu nimemwambia mimi anifuate. Praise God. Protocol anashangaa kwamba sasa huyu tena huyu ni mgeni kaingia leo kwenye huduma. Inakuwa tena mtumishi tena anapenda anifuate tena ingia kwenye gari. Kwenye gari ambapo mimi anapanda. Mimi na protocol basi, na mimi protocol basi. Lakini siku aliingia. Kwa maana she was my mind. Praise God. That's why I pray for you in your life. Umeet na destiny yako. Kuanzia kazi, kuanzia everything, destiny yako. Kuna vingine unatamani kumbe sio vya kwako. Kuna vingine unashauku sio vya kwako. But inapokuja kwenye kazi ambayo ni ya kwako, unasema hii kazi. Unasikia tu moyo unakuambia kwamba niifanye hata kesho. Praise God. Fika nyumbani, Nikasikia rohoni kwa nikamgugu ili ajue kama ni prophet. Maana alikuwa ni mgeni. Alikuwa ndio kwanza anakuja. Alafu alikuwa haamini manabii. Kwa sababu kabisa na manabii wengi walikuwa ni wa uongo huko. Akasema na huyu tena ni wale wale. Akasema kwanza nataka nimgugu kwanza tukiwa tuko private. Nikampiga prophet. Sasa ni bye. Praise God. Praise God. Clap your hand to Jesus. Ikabidi niingie kwenye mamlaka. Nikamuonyesha kwanza prophecy nyingi sana. Very true, nikasema yes. Sikutaka kuprophesy mbele za watu pale kwa sababu niliona kabisa kwamba itakuwa sio nzuri. Na kuita private. Umejuaje? Mbona hivi vitu ni ndivyo ilikuwa ni siri yako? Nikamwambia yes. Ilikuwa ni siri yako, lakini nataka nikwambie tu kwamba I am a prophet of God. Praise God. And I know you. Alafu baadaye when I was prophesying, baadaye nikaona kabisa kwamba Mungu ananiambia kwamba huyu toka ameanza kuombewa hajawahi dondoka. Kwa mpaka wanaamini wana wanadondoka hawajaangusha wenyewe. Piga pawa. Nani alikupa siku ulikuwa wewe? Nani alikupa? Leo sasa nakumbuka alikuwa nyumbani pale. Eh? Na leo na wewe ulikuwepo? Yaani anapiga mitama. Nikamweka kule. Nikamwambia look at me. Yes. Ibada anakuja kumwambia habari za maono, anakaa sawa sawa. Praise God. Praise God, hallelujah. God is only sin. Dhambi peke yake inaweza kutoa kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Praise God. Nikasema nikimleta hivi hivi huyu, nikimwambia mkasema hivi na hivi na hivi na hivi, it will be hard to believe. Let first show her the power of God. Yes. Stand up. Cha. Nikazunguka. Ilikuwa ni pale. Cha ndani, no, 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 sio ndani. Wapi? Kwa kibaraza pale nje. Ilikuwa ibada imeisha. Imeisha pale nje. Aka yes. Chafuka chafuka na nikamwambia. Hapa siku nikimwambia njoo sasa tuongee, atakuwa sawa sawa. Praise God. Praise God. Kwa baada ya hapo ndipo nikampa habari nzuri nzuri. Kama wiki nzima nikampa omba omba omba, baadaye nikampa habari nzuri nzuri, nikamwambia habari nzuri ndizi. Sasa ondoka naenda wapi? Kutoka. Nikamwambia if it is God, I leave it to him. Praise God. Praise God. Lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango nini wa Mungu. Kwa Mungu akanipa maarifa namna kumpata huyu mtu. Praise God. Sababu hata Mfalme Daudi alipokuwa anamkosea Mungu, kitu cha kwanza anasema wakati wakina Yoabu wameenda vitani, anasema yeye toka kitandani akaenda juu ya jumba la kifalme akazunguka zunguka kidogo kule juu. Akazunguka zunguka. Alipoangalia hivi akamwona Bathsheba. Praise God. Akamwona Bathsheba. Akasema Bathsheba. Hivi katika mtaa kama huu kuna mtu kama huyu Bathsheba? Akasema uje tuongee. Kwanza akisikia Bathsheba kama aitwa na mfalme, anatetemeka hivi. Praise God. Daudi anatumia mamlaka aliyokuwa nayo, japo ilikuwa ni mbaya mbele za Mungu. Praise God. Ilikuwa nini? Mbaya mbele nini? Mbele ya uso wa Bwana. Akaitwa nini? Anamwacha nini? Anamwacha Bwana. Kwa kuna many ways. Kuna njia nyingi because he is the God of ways. Kuna njia nyingi za kufanya Mungu anazofanya umeet na destiny yako. Lakini dhambi peke yake inaweza kustop au kublock the ways of God. Praise God.
Njia za kufanya umiti na mume wako zipo. Stop fanya dhambi, acha. Trust him. Put your trust and faith to God. Praise God.
Amen.
Hakuna aliamini. Tukaenda mpaka ndoa pia ikafungwa. Ukishika na tukakula ubwabwa na wakaingia watu bure. Praise God. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa sababu Sauli, Mungu alimwambia kwamba uangamize vyote. Yeye akachukua kondoo walionona walikuwa sio wake. Kwa kuna vitu kwenye maisha yako sio vya kwako. Kuna relationship kwenye maisha yako unaing'ang'ania sio ya kwako. Kuna mahusiano ambayo umeanzisha sio ya kwako. Ila unang'ang'ania, tunang'ang'ania tu. Taniua, taniua, miaka inaenda. Oh, mwaka tuvumilie tuchunguzane na kuchunguza. Ask my sifuna sifuna ndo kumchunguza. Hebu na mimi tuchunguzane, naambia unichunguza nini unataka kujua? I'm a man of God. What do you want to know more about me? Mimi ni mwanaume na ni mtumishi wa Mungu. What do you want to know more? Tabia gani tutachunguzana ndani? Praise God. Kwa sababu wengi kwenye kuchunguzana ndio mambo mnaachana. Ainuka ya adui. Praise God. Praise God. Lakini ukimiti na mtu sahihi, ukiwa unamwamini Mungu, Mungu anakuambia tulia. Tulia. Sio tulia. Pitu, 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 pitu. You are Christian. Sauli aliambiwa kwamba Sauli, ukiingia katika ile nchi, nenda kaue kila kitu, usike kitu. Sauli akawa anahangaika kuangalia kwenye mazizi ya kondoo na huku na huku. Mpaka kuna stoka ya kondoo hizo naona kumbe sio za kwako. Mungu amemwambia angamiza. Kwa kuna wanaume kwenye maisha yako, they have money but sio wa kwako. Leave them. Kuna watu kwenye maisha yako hawana fedha. Ni maskini, lakini Mungu anasema utakapoanzia safari na huyo mtu, yeah. I will release money from heaven. I will release the blessing from heaven. Praise God. Hautaona njaa. Kwa sababu ya shauku ya moyo. Mungu anakuambia tulia wewe Petro, Petro, Petro. Tulia Petro, Petro. Sasa ananipigia tu simu mwenyewe. Sasa nisipokee au nipokee? Usipokee simu yake. Huku unapokea. Sasa nipigia muda mrefu sana, nikataka nimsikilize. Kwani ni vibaya? Ni vibaya ndio. Sababu mtu kafanya naye dhambi, kwa nini upokee simu yake? Mimi mwenyewe nilikuwa na relation nyuma kabla sijaokoka. Na nilipokuwa na relation, Mungu aliniambia kwamba acha. Praise God. I know my son. I know you love her. Unampenda, lakini sio nini wa kwako, acha. Nilisikia acha. Nikawa kimya. Akipiga simu sipokei. Akituma message sijibu. Piga simu sipokei. Tuma message sijibu. Ndio majibu hayo. Akaacha mwenyewe. Praise God. Akafanya nini? Lakini mwenzangu na mimi, Mungu akusaidie. Unaambiwa sio wako, acha. Tumesema okay, for a good night. Sasa bwana tunajifuatilia sana jamani. Kwani kuna nini? Kwani umesahau nini kwangu? Amesahau na kukumbuka dhambi za kunafanya wote. Anataka kuendelea kufanya wote dhambi. Why you ask again? Anakumbuka uovu mlikuwa mnafanya wote. Anataka kuendelea kufanya wote uovu. Sasa nimesema sitaki. Kwenye message. Jamani, mimi sipendi usumbufu. Ha? And you are Christian.
Mungu naomba Mungu mwingine hata ajibiwe. Mungu naomba mtenge, Mungu naomba mtenge na mimi. Ikiwa message unapokea, pia unasikia message. Okay. Sasa mbona nipigia pigia sana simu? Mbona nisumbua? Mungu anasema usipoanza kumtenga kwanza wewe, mimi sitamtenga. Praise God. Anipigia mwenyewe sasa. Alimwambia Sauli, usipoacha hivyo vitu vya huko nitakutenga. Nenda angamiza vyote. Ndio kauli ya Mungu. Kuchukua kumwambia yeye. Don't give up. I see the ways of your destiny.
Amen.
I see the ways of your destiny. Prepare your heart. Pray. Omba neema ya Mungu. Kama kuna sehemu ulikosea, Mungu atengeneze wewe. Praise God. Omba neema ya Mungu. Kama kuna sehemu ulikosea, atengeneze na wewe. Na utengeneze na Mungu. Praise God. Clap your hand to Jesus. According to the word of God, Samuel wa pili 11 1 mpaka 5. Samuel wa pili. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Glory be to God, glory be to God, glory be to God. Clap your hands to mighty warrior. My son Maklasa, read.
Samueli wa pili 11:1 mpaka 5. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba.
Yes. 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 Yes.
Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Ai.
Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyo sio Bathsheba binti Eliam, mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake.
Stop. Praise God. Praise God. Anasema Mfalme Daudi alikuwa akimpendeza Mungu, alikuwa ameoa wake wawili. Lakini siku aliamka kitandani akawa anatembea tembea juu. Wanafahamu wanaofika kwenye mahoteli sio ya Manzese wapi huko hoteli juu, alafu kuna nyumba za pembeni za vibanda vibanda. Ukiwa kule hotelini juu ukiangalia namna hivi, unaona mtu anaoga anaangalia. Au siku hizi watumishi wengi wanafikia kule hotelini za kule kutoka mikoa, hoteli zao nyingi watumishi wengi. Mimi nipeleke kabisa. Praise God. Anasema akaona mwanamke anaoga. Mzuri sana, anasema akatamani. Bathsheba. Anasema alichoona aliona yuko naked. Akasema in my life sijawahi kuona mwanamke design kama hii. Akapeleleza. That's why many Christian people, unamwona kijana in the church au mwanamke in the church, bila kumuuliza Mungu unaweza kupeleleza habari zake. You don't know where she come from.
Haujui kama ana HIV, haujui anakaa wapi. Haya ndio Mfalme Daudi alimkuta haya. Anasema alipomwona Bathsheba alichanganyikiwa, ni mke wa mtu. Lakini mfalme alichanganyikiwa. Akasema nipatane, akasema mzuri sana, akamtamani. Hebu angalia hii dhambi ya tamaa. Hauwezi kufanya dhambi kama una tamaa, shauku ya moyo una tamaa. Ukiangalia Adam na Hawa wanakuambia walifanya dhambi, anasema waliutamani ule mti wa matunda. Praise God. Naona Yesu anasema kama hivi, ukitamani tumezini. Praise God. Anasema hata nini? Ukitamani, umefanya nini? Umezini. Daudi alipomwona yule mwanamke, sio kama alikuwa mjui, ila wakati alipomwona yuko utupu, alimwona katika different way. Praise God. Nini? Katika different, katika namna tofauti. Akasema hata kama mfalme. Jamani, sababu huyo Bathsheba alikuwa ni mke wa mmoja kati ya mfuasi wa Daudi. Praise God. Aitwa Uria. Praise God. Alikuwa mmoja kati ya mfuasi wa mwanajeshi wa Daudi mwenye nafasi kubwa sana. Lakini alikuwa alimwona wakati wote amevaa kanzu. Praise God. Lakini wakati huo alimwona kwa namna tofauti. Alimwona yuko utupu. Akasema, huyu sio Bathsheba ninayemfahamu. Praise God. Huyu sio nini? Bathsheba ninayemfahamu. Ndio maana leo vijana wengi nashangaa sana. Wanakimbilia beach. Tena, tena, beach. Mimi beach naogopaga mwenzenu. Toka Mungu ameniambia kipindi niko single, nilikuwa tabia natoka na mtoto wangu Joshua. You know Joshua, we are going there. Tunakuwa tunakaa tu kwenye hatuogi tunakaa tu, see it? Remember it. Nakaa namna hii. Mungu akaniambia, mtoto wangu unatafuta nini huko? What do you get? Ainiambia unatafuta nini? Kwa msimamo wako huu, safari zako za kuja beach huko, hautafika hata pale. Ainiambia. Praise God. Kwa sababu huko ndio kina Bathsheba wako wengi, kina Bathsheba. There are many kina Bathsheba. Praise God. Lakini siku hizi, jamani, nende beach nikapunga upepo. Wanawake beach. Naona namba ambayo, jamani, six pack na six pack. Yaani yule ana six pack. Ha! Yaani yule akinitoka tunakubali yule. Tena. Sasa kwenda beach na siku za kawaida ambazo hazina hata watu. No. Lakini hamtaki, mtaki siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mnataka huko. Dhambi ya tamaa inaanzia huko. Ijumaa, Jumamosi ndio mnataka uende huko. Lakini watu wanasema, hakuna mtu. Ha! Jumatatu hamtaki, Jumatatu beach hakuna mtu. Jumanne Jumatano hapana, Alhamisi hapana, Ijumaa. Leo Ijumaa kulikuwa kuna watu kidogo tu. Tamaa za mwili zinaanzia huko. Huko ndio imejaa kina Bathsheba. Wako wengi na Bathsheba huko. Mimi fika tu nimekaa nipo what cent? I don't what cent. Nimekaa hivi. Nakumbuka mtu wangu Deo tulikuwa tunaenda kuomba kule. Deo yuko sikizini, angalia hapo. Mwana maombi. Mwamshe Deo kule. Mmoja kae mbele hapa, sasa Biblia yake. Yuko loni.
Kasahau Biblia hapa. Hapo kafuna Biblia simuone ili kama wewe anasoma kama anasoma Biblia, simuone Biblia. Ni kama anasoma. Kakae mbele pale. Leo pale Biblia yako imesahau pale, hiyo sio ya kwako. Yako ile pale mbele. Praise God. Tumekuwa tumekaa White Saint. Mtumishi wa Mungu anayesimamia injili ya kweli, anafika mtu anapita ufukweni, oh, umekaa ufukweni unafanya hivi. Baadaye mwingine sasa kama basi na mwingine huyo unaona hivi. Nikasema hivi vitu viko anointed. I said hivi vitu viko anointed. Yaani maungo ya mtu yako anointed, I'm telling you. Kufika tu mtumishi mpaka mafuta na ni prophet. Anapelekwa hivi. It's not easy. Alafu ukipelekwa ukirudi sasa ushinde shetani. Mwingine pia. Tena unafanya hivi. Leo tuna ushindi. Huku umekutwa. That's how we need the grace of God in our life. Kuna siku nilikuwa na wanangu Mlimani City. Niko kwenye gari pia hali. I remember it. Babao niko pale tumekaa. Tapita nimeingia Mlimani City kununua nilikuwa naenda. Kapita mwanamke, watoto wangu wote. Nikasema Mungu ndio neema yako shilingi. Nasema tumejikuta tu tunaenda tuelewi na tupeleke. Even Masabeni, he was there. Even Joshua, he was there. Maana mtu nilikuwa nategemea hata angalia hata geuka kuangalia alikuwa ni Joshua peke yake. Nikashangaa pia anakuwa anaangalia nauza vipi? Mimi niko naangalia wanaangalia nini? Ha! Mimi niko naangalia wanaangalia nini? Ha! Praise God. We need in your life to avoid mazingira ambayo yanatupelekea tufanye dhambi. Praise God. Kwa sababu nilikuwa namwambia mtu, tulikuwa na mtoto wangu leo bwana. Leo siku yako yuko umesema. Tamwombea mtu nyumbani pale. Tamwombea mtu. Mungu atusaidie. Leo unamkumbuka yule wa hivi? Kiuno, si nini? Utumishi una kazi. Unamwombea mtu akidondoka anaachia kila kitu, mnakimbia chumbani. Chumbani. Nikasema hizi ni silaha za wazi wazi. Hapa tuko vitani, hapa tuko vitani. Serious. I'm telling you. Hiyo silaha ni serious. Serious battle. Mimi single, leo single, Paulo hayupo. Mimi na Paulo huyu ndo kama hivi tuko pale. Tunaingia chumbani. Akiambia ti, nakimbia chumbani, anaenda kufanya ushers. Nikamwambia leo nenda kamfunike sadari, niambia utii. Utii. Utii ni bora kuliko sadaka, praise. Yule baba wako na kumweka kamfanyie kamfunike vizuri mtu inabidi uende. Alisema hali yenyewe mpaka utii. Praise God. Ukiwa baba bana kuna raha zake. Ukiwa mtoto kuna raha zake na shida zake ndo kama hizo. Sababu baba yakwambia nenda inabidi uende. Baba anakutuma. Hauwezi kukataa. Praise God.
Anajivunia. Lakini alipotembea akizunguka juu akasema, hapana, sijawahi kuona, sijawahi kuona hii, sijawahi kuona kama Bathsheba. Si mchezo. Hii inaashiria kama jinsi gani mwili ulivyokuwa na nguvu. Praise God. Jinsi gani nini? Mwili ulivyokuwa nini? Ulivyokuwa na nguvu. Ulimtoa mfalme juu ya dari, akashuka chini juu. Akashuka chini. Akaulizia habari. Akasema, akamwambia, mfalme, si Bathsheba? Akaambia, Bathsheba, sio Bathsheba huyu. Akaambia, huyu mbona ndio mke wa Uri? Na Uri ni mmoja anaonyesha wako namfahamu. Anaoa wewe unamuona. Sasa huyu si mke wa Deo huyu. Deo, hebu mleteni kwanza nimuone. Praise God. Anasema Daudi hakuangalia mafuta aliyokuwa nayo, hakuangalia ukuu wa Mungu, hakuangalia ufalme. Muda ule mwili ulikuwa na nguvu, akasema no, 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 no. Naomba nimuone Bathsheba. Na kama Bathsheba anamtii mfalme, ilibidi aende. Ndivyo watu wengi sana, binti wengi wanapoangamia kwa watumishi wa Mungu. My daughter, yes, okay. Tomorrow I have a meeting with you. Na hii meeting is serious meeting. So I don't need anyone to know. No, sisi watumishi leo tunabeba masiri ya Mungu. Sisi watumishi tuko na masiri ya Mungu. Tuko na masiri ya Mungu. Kuna tunahitaji kushare na watu ambao wana kifua. I don't need to go anywhere, nataka tu nikamwambia masiri ya Mungu. Okay, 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 papa. Okay, papa. Okay, papa. Okay, now we can go somewhere in the hotel. Okay, sawa daddy, sawa. Hotelini. No, no, no. Najua tukikaa kwa mfano kama hivi, kwenye like ya watu is not good. Kwa sababu unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, kana mnakaa na wewe watu wataongea sana. Unajua Tanzania wako wanaongea sana. Kwa msipende tuongee sana. Tutafute kwa chumba kidogo tukae. Tukae tuongee masiri ya Mungu. Kuna mambo Mungu ananiambia kuhusu wewe, mambo mazito mazito. Twende kwa chumba. Okay, so you know Tanzania people they are talking, eh? They are talking. Mimi mkutano watu wengi sana nikiongea na watu wasikia anatembea na anatembea na huyu. Twende huko tukaongee. Are you feeling bad? I'm just okay, sir. I'm okay, papa. Lumu mlango. Anza kumenda kufungua macho ya roho. I need to open. Hivi uko unapenda kuona kama vipi ninavyoprophesy? Yaani, unapenda kuona mambo ya Mungu. Maana mimi naongea na Mungu live live. Do you like it? Yaani nani? Yaani kwa hiyo neema na Mungu kila siku anifungue macho ya roho. But today I will open your spiritual eyes. But don't share with anyone. Masiri ya Mungu. Kwa hiyo, okay, fine. Ngoja niingie, ngoja niongee. Unajua leo nimechoka sana, ngoja niingie kubafu. Nioge kidogo. Anaoga afu anatoka na pesa. Utakimbia? Utakimbilia wapi? Huwezi. Praise God. Ndivyo anapotokea leo hii. Ndivyo anapotokea leo hii. Ndio maana nakuombea mkono wa Mungu juu yako. Haijalishi umeoa au umeolewa, lakini nakuombea mkono wa Mungu nini uwe juu yako. Kwa sababu wapo wanaume ambao pia vile vile wako kama Mfalme Daudi. Sababu huyu Bathsheba alikuwa yuko strong, lakini aliobey sauti nini? Ya mfalme. Praise God. Umesema nini? Sauti ya mfalme. Kwa sababu usipotii sauti ya mfalme kuna adhabu. Do you know it? Usipotii sauti ya mtumishi wa Mungu nini? Kuna adhabu. Praise God. Unafika kama anataka kutenda ovu, Una stand against him. Praise God. Anaweza kuambia njoo mpaka ukaingia, lakini anataka kutenda ovu, you stand. Praise God. Mabali unasimama. So, tumefundishwa kutii wale mamlaka, watumishi wa Mungu kutii. Anapoanza tu katika kudunia, nimetembea sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Kudunia ametembea kudunia kote. Na kudunia nimetembea lakini sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani moyo wangu kila siku unatetemeka. Kweli. Wanawake sasa ukisikia mtumishi wa Mungu, even you will cast demon out. Nakwambia you're wasting your time. Ndio wakati ambao mtumishi wa Mungu anaachwa na Mungu na wewe unaachwa na Mungu. Kwa dhambi haikuanzia, ilianzia kwenye kutamani. Ilianzia hayo mama ambao unatoka hapo unaenda beach mwenyewe, nikapunga upepo. Na beach kama kawaida watu wanaelewa. Watu kumjaji mtu. Mtu anaoga zake na panty tu peke yake, anaoga beach. Na sidiria tu peke yake. Basi. Kote huku naked. Unaona watu hivi. Ele jioni, oh Lord Jesus, oh, ah. Hivi unafanya dhambi kwanza kutamani. Nakuombea kabisa mwili usiwe na nguvu kwenye maisha yako. Lakini Daudi baada ya kutembea na Bathsheba, tamaa ikawaka zaidi, akataka kumfanya kuwa mke wake. Ikabidi amue nini? Amue Uria. Alimua kisaikolojia. Leo kuna watumishi ambao wanatembea na wake za watu. Kwanza na kuteua wewe hapo. Ndio kama mtoto wangu, labda mtoto wangu Peter pale. Au Deo kao. Au Deo kwa Deo, mimi ndio hivyo. Sasa dawa tu hapa sasa hizi. Ni kumtuma Deo Mwanza kihuduma. Sasa Deo inabidi uende Mwanza kwanza ukaangalie huduma kwanza kule inakuaje, alafu mkeo abaki nyumbani, sawa? Alafu utaangalia kaa huko mwezi mzima, alafu utakuja. Deo hiyo. Na sasa wewe unaenda kule kwa hiyo huduma, mkeo ni wa nini sasa? Fanya kazi ya Mungu mteule. Wewe umeitwa na Mungu, fanya kazi ya Mungu mteule. Mambo wanawake ya nini? Nenda katika kazi na kwendaje? Deo, sawa baba. Lazima atii mamlaka. Aenda kule unamgeuza mke wake ni nini? Yanatokea mambo sana. Hata katika huduma ambazo watu wana raise watoto wa kiroho. They are many. Kuna mtu alikuja alilia, analia anasema, yani mimi binafsi ameacha wokovu kabisa, hataki nabii, yani mimi kwa kweli naomba neema ya Mungu inifunike. Sitaki kuokoka tena. Acha. Kwa nini? Mke wake alitumwa kihuduma sehemu fulani, mkoa fulani. Mwanamume akaambiwa abaki. Na mchungaji akapanda ndege akaenda huko. Anaenda anarudi zake. Anarudi zake. Mwanamke anaendelea kukaa tu. Kuja kufuatilia mwanamke ana mimba. Na ndoa imefungwa kanisani kabisa. Hivi unafikiri mtu kama huyo unaweza kumshawishi aokoke? I want to tell you people, unaweza kumshawishi aokoke? Unaweza kumshawishi awe na Kristo unayemwamini wewe? I'm telling you. Nahitaji neema ya ziada sana. Ya ziada sana. Hivi ndivyo kanisa lilikuwepo. Praise God. Praise God. Praise God.
Niko na mke wangu kama anasema okay, kama anakuwa yuko nyumbani, mama wapi tunaenda? Naenda sehemu fulani labda kihuduma Mwanza, nakaa wiki au wiki mbili. Nasema kwani nipate shida? Begi langu navuta hapa, twende. Begi langu sitaki shida. Praise God. Ili yasije kutokea kama alikuwa nini? Yamkuta Daudi. Na maana Daudi, the end of the day, na Daudi akitubu sana, akiwa kwenye toba sana, akimsifu Mungu. Praise God. Daudi baada ya kufanya ile dhambi, ile neema aliyokuwa nayo ilishuka. Alipitia challenge, alitukanwa, alimlilia Mungu sana. Ile dhambi, japokuwa Daudi hakuuawa, lakini ile dhambi ilimkosti Daudi. Praise God. Nini? Ile dhambi ilimkosti Daudi mpaka anaandika Zaburi, ilimkosti Daudi ile dhambi. Praise God. Ifanye nini? Ilimkosti. Mungu aliruhusu yote ampate Daudi. Praise God. Mpaka Daudi anakwenda kufa, anakwenda kumwachia mfalme Solomon. Praise God. Lakini Mungu alishajua yote na alikataa Daudi asimjenge nini? Asimjenge nyumba. Kwa ni maombi yangu kwa neema ya Mungu iweze kuwa juu yako. Ni maombi yangu kwa neema ya Mungu iwe nini? Iwe juu yako. Clap your hand to Jesus. Kwenye position uliyokuwa nayo, kwenye nafasi uliyokuwa nayo, angalia sana uongo, manunguniko, uzinzi, tamaa isikutenge na uwepo wa Mungu. Praise God. Kwa sababu maandiko yanasema ni dhambi peke yake inaweza kutenga na baraka za Mungu. Mlio kwenye maofisi, mabadilisha bado wako wengi sana. Tunapita nyinyi. Ni neema ya Mungu. Mabadilisha wengi sana. Pita umekaa pale, anakaa kwa hapa. Akavaa imumu. Pita ukifanya namna hii, huku unachapa. Unachapa. Unachapa bila kuangalia. Unapotea. Kwenye maofisi Bathsheba ndio wako wengi. Tena akijua hajaolewa, hana mume ndo kabisa, anakutegeshea vizuri kabisa. Kila siku wewe ni hivi, wewe kila siku ni kutamani. Lakini neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako ili usifanye dhambi tena. Neema ya Mungu iwe juu yako na mkono wa Mungu uwe juu yako ili wingu la dhambi lisiwe kwenye maisha yako. Praise God. Ili Bathsheba akija mbele yako, praise God, umuone mtu wa kawaida, praise God. Ili Bathsheba akiapia kwenye maisha yako, uone vitu vya kawaida, praise God. Neema ya Mungu iwe juu yako. Wewe ulisi. Kwa nini kwenye ndege ukipanda ni lazima mwanamke avae umu? Jamani, ni sheria kabisa imewekwa. Nadhani wengi mmesafiri kwenye ndege. Mnaona? Mimi kaa kwenye ndege na mimi nafanyaga usingizi na mimi. Na nimeoa. Wakati niko peke yangu naona South Africa, Tanzania vizuri, napata nasema, yani anahebu kuhudumia pale, nikusaidie nini? Nafaa tu hivi. Unashinda wewe unataka nini? They come to destroy your faith. They come to destroy your confidence. They come to destroy your future. Be faithful to God. Usiruhusu dhambi ikutenge kwenye destiny uliyokuwa nayo.
Kama mwaka gani? Tamaa ya fedha, tamaa ya mwili, tamaa ya kila kitu itakutenga na destiny yako. Praise God. Praise God. Kwa ni maombi yangu kwako, mkono wa Mungu uwe juu yako, ili usitembee kwenye dhambi au katika uovu uliofanya watu wengine. Praise God. Usitembee katika uovu nini waliofanya watu wengine. Utembee kwenye mkono wa Mungu, maana Mungu ana mpango na future yako, maana Mungu ana mpango na destiny yako. Praise God. Stand up, church. Praise him. Master Ben, I can see everything go. Praise God, praise God. Joshua, I need a song, Nitakase. We pray. God must wash our blood, wash our body, wash our heart, wash everything, wash our destiny, wash our ways. Praise God. Tuombe Mungu atakase njia zetu, atutenge na wingu la dhambi, maana kuna wingu la dhambi lina move. Praise God. Kuna wingu hili la dhambi linatembea. Praise God. Unasikia mtu pap unaondoka bila kujielewa. Praise God. Open your heart to Christ Jesus. Open your heart. Kama unahisi kabisa kuna sehemu kwa namna moja au nyingine ulimkosea Mungu, kama unahisi ni mtakatifu, don't open your heart. Ile kama unahisi kwa namna moja au nyingine kuna sehemu tu umemkosea Mungu kwa njia ya kuwaza, kwa njia ya kutamani, kwa njia ya kufikiria, kwa njia ya kutamani vitu fulani. Praise God. Open your heart. Open your heart. It's your time to pray to our God to wash our heart. Open your heart. Mighty warrior must wash. Open your heart. Ili Mungu aliye hai akutakase. Open your heart. Yamkini umelia kwa sababu uchungu uliokuwa nao. Yamkini kuna sehemu umekosea. Yamkini kuna dhambi umeifanya. Yamkini umenung'unika. Mwambie Mungu aingie upya. Mwambie Mungu akufanye upya. Mwambie Mungu akutengeneze upya. Kuna sehemu moja kwenye maisha yako umekosea. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Allow the blood of Jesus. Allow the blood of Jesus to wash your heart. Allow the blood of Jesus to wash your heart. Yamkini kuna desire kuwa na mtu. Yamkini umeingia kwenye mahusiano. Yamkini umetamani vitu fulani. Allow your heart. Open your heart. Ili mtakatifu wa Israeli akutakase. Yamkini kuna mtu umemkosea kwa namna moja au nyingine, au umewaza mabaya. Yamkini Mungu ametenda mengi maisha yako lakini huyaoni. You blame a lot. Ruhusu mfalme ingie utukufu ndani yako. Thank you, Lord Jesus.
Unitakase, Wako nimekosa kimbilio, wewe Bwana na kukimbilia, unitakase, nisafishe moyo wangu, nisafishe na nafsi yangu, sihitaji mwingine, sihitaji mwingine, unitakase Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh, Bwana Yesu, oh, unitakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, Bwana wangu, nisafishe, nitakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, Bwana wangu, damu yako ya thamani nisafishe, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, Bwana, unitakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, wangu, sistahili mbele zako, sistahili kusimama mbele zako. Mimi si mkamilifu Yawe, mimi si mkamilifu Bwana, unisafishe, unioshe, unitakase moyo, unitakase moyo, unitakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, unitakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, mdomo wangu wanena mengi, macho yangu yaona mengi, masikio yangu yasikia mengi. Yesu wangu, mikono yangu yashika mengi, matendo yangu yatenda mengi, kinyume na neno lako Bwana, nahitaji damu yako initakase, unioshe, unisafishe. Yesu wangu, Yesu wangu, unitakase,
Powerful mighty warrior. Stand up, church. Thank you, mighty warrior. Thank you, mighty warrior. Thank you, mighty warrior. Thank you, God Almighty, for your mercy, Lord God Almighty. Thank you because you are faithful God. Now you can take your seat. Praise God, praise God. I believe God is faithful God. I believe God is faithful God. Kasafisha na kutakasa nini? Mioyo yetu. Kasafisha kutakasa nini? Na kutakasa nini? Mioyo yetu. Praise God. Kasafisha na kutakasa mioyo yetu. Praise God. Praise God. Hallelujah. Clap our hand to Jesus. Clap our hand to Jesus. You stand up. You. You. Yes. Even you. Praise God. Hallelujah. Even Apollo, stand up. Mungu aimarishe imani yako. Wako yuko wapi? Mwache. Ah, okay. Even you. You. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Even you. Even you. I have a word for you. Very strong word. I see someone like coming to you. Listen to me. Don't listen. Praise God. God spoke to me to tell you to be very strong because Mungu anataka kukutoa wewe kwenye familia yako na ukoo wako kuwa mtu ambaye utasaidia familia yako. Do you hear me? So be very careful kwa sababu I see devil trying to send a man. Mwanaume anapata kuja kwako like a friend. Umeelewa? They will come to you like a friend. Naona wanaume ambao they will come to you kama rafiki. Sawa? Relation itakapoanza mtakuwa just like mna chat. Umeelewa? Like brother and sister. Do you hear me? Like brother and sister, brother and sister, brother and sister. So God spoke to me, you need to be very careful because devil wants you them to attract you Elewe kwa njia, kwa sababu because at the end of the day utakuja umeelewa kwamba yani utakuja kuwa kwamba atakapoku approach utasema kwamba ni mtu ambaye sasa namfahamu muda mrefu, umeelewe? Sina kabisa kama mtu ambaye namfahamu, yani umeona, he was my friend to me, umeelewa? Kwa sina vizuri kwa kweli itakuwa ina touch sana, umeona, kama unamfahamu. So you need God to help you. You hear me? Because you have destiny, big destiny. I say big destiny in your life. You will help your family. This is I see you. And God spoke to me to tell you, be strong. God spoke to me to tell you, be very strong. Umesikia? Be very strong. And be faithful to God. I know you are strong, but now ongeza kuwa very strong. Sawa? Okay. Take your seat. Clap to Jesus.